Beba juu ya karatasi yako hiyo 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 umeweka chini hiyo.
Haya.
Hiyo kliniki ya maswali imekuwa na maswali ngapi?
Nataka kuuliza mimi
Mimi nataka sasa, nataka kufuata ulichosema. Si mwalimu, mmefundishana vizuri?
Yeah. Yeah.
Unajua kidogo mimi sielewi Kijaluo, lakini ukitoa andiko najua umetoa wapi.
Asante.
Sasa nataka kufuata kimoja ulichokisema, alafu tuangalie kama ulichokisema ndicho au sicho, si ni kweli?
Ni kweli.
Kwa hicho karatasi yako kuna kitabu kinaitwa Yohane 8:56 iko?
Ya nane.
8:56 Yohane iko?
Yohana.
Yohane 8:56.
Wacha naangalia Yohana
8:56.
8:56. Yes, iko.
Iko eh? Kwa hivyo hilo andiko umetumia kuthibitisha kwamba Yesu ni Mungu, si ndio?
Yes.
Lakini kabla hatujasoma, nataka nikuulize kitu. Mpe huyu mic kidogo. Mwalimu nisaidie 15:34 kitabu Korinto wa kwanza.
10
15:34 Inasemaje?
inasema tumia akili kama ipasavyo.
Kama haya, mpe mic mchungaji. Tunaambiwa tutumie akili kama ipasavyo kutumiwa, si kweli mzee wangu?
Yes.
Sasa mimi nataka kidogo tutumie akili. Wewe umesema Yesu ni nani?
Yesu ni Mungu.
Ni Mungu.
Yes.
Yesu akikutana na Mariamu atamuitaje?
Mama yake.
Mama yake.
Yes.
Na Mariamu akimuona Yesu atamuitaje?
Ni Da son, asa.
Ni mtoto wake, si ni kweli? Tunaona tunaenda vizuri.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo Mariamu na Yesu ni mtu na mama yake, si ni kweli?
Ni ya
Wewe leo hii ungeulizwa Mariamu kwa Yesu alikuwa nani, ungejibuje?
Ati
Mariamu na Yesu, Mariamu ni nani wa Yesu, ungejibuje?
Ni mama yake.
Ni mama yake.
Yeah.
Mungu ana mama?
Yeah.
Mungu ana mama?
Yeah, but najua
Oh. Twende pole pole. Mungu ana mama, una ndio ama la?
Jesus was having mother.
Mungu ana mama?
Yes.
Kwa hivyo Mungu wako ana mama. Wacha tukubaliane hivyo. Sasa kama Mungu wako ana mama, si ni kweli eh? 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 Aya, mpe huyu. Nisaidie kitabu kinaitwa Luka 12:6 inasemaje?
12:6 Luka inasema.
Inasemaje?
12 inasema mwalimu.
Luka 6 Inasemaje?
12:6 inasema 12:6 6:12.
6:12. 12 Luka.
Ni 6:12 Luka.
Inasemaje?
6:12 Luka inasema, ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha kumwomba Mungu.
Inasemaje? Ikawa siku zile Yesu akaondoka akaenda mlimani katika Aya, mpe maiki mzee wangu. Kumbe zile siku Yesu alikuwa anakesha milimani akimuomba nani?
Mungu
Kumbe kuna Mungu na nani?
na Yesu.
Kumbe kuna Mungu na nani?
Na Yesu.
Asante.
But Yesu anasema he is in his Father and his Father is in him.
Ati?
Now the time you speak for Father, Jesus is there.
Oh. Kwa hivyo Mungu yumo ndani yangu mimi Yesu.
Yes.
Ndio inapelekea Yesu kuwa Mungu, si ni kweli?
Yeah.
Aya, mpe huyo 17:22 Yohane.
17
Yesu anafafanua hilo andiko. 17:22 Yohane inasemaje?
17:22 Inasema 17 22 Yohana Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wewe na ili wawe
Inasemaje? 22 Yohane inasemaje? Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wewe ili wawe
na umoja kama sisi
ili wawe na umoja kama sisi
tulivyo umoja.
nini? Aya, mpe maiki. Kumbe Yesu anafafanua, anaambia wanafunzi, ule utukufu ulionipa Mungu, nami nimewapa wanafunzi ili tuwe kimoja kama mimi na wewe tulivyokuwa nini?
Yes. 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 Na baba yangu Umoja.
Umoja, si ni kweli?
Yes.
Sasa kumbe Yesu na wanafunzi wako kimoja, na Yesu na Mungu wako kimoja.
Umoja. Kimoja.
Ina maana kuna Mungu na kuna nani?
Kuna Yesu.
Kwa hivyo vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Oh,
You know what you want to tell me.
Tunaona tunaenda vizuri.
I am in my Father and my Father is in me.
Na kumbe wanafunzi nao wako ndani ya nani?
Nani?
Ya Yesu.
Yesu.
Kumbe wanafunzi ndio Yesu.
Wanafunzi.
Ndio Yesu.
They believe in Jesus.
Oh, kumbe Jesus alibelieve.
Jesus was with the Father.
They were one.
Oh, na wanafunzi walikuwa na nani?
Na ya Yesu.
Kumbe wanafunzi walikuwa na nani?
Ya Yesu.
Wanafunzi ndio Yesu.
Na hapana.
Yesu alikuwa na nani?
Na Mungu.
Kwa hivyo Yesu si nani?
Hapa Yesu ni Mungu. You say, if you can explain, kama wewe kama mimi ndani ya mimi niko ndani ya baba yangu, baba yangu ndani yangu.
Sasa haya, hata Yesu ako ndani ya watu.
You can explain that.
Yesu ako ndani ya watu.
Yes, we are.
Wacha nikuulize wewe, kama ako ndani yako, kama wewe ni Yesu, mpe huyo maiki. Waraka wa kwanza wa Yohane 2:6.
Inasema.
Alafu kuna andiko umetoa zuri sana. 5:39 Yohane. Siko kwa hiyo karatasi yako.
Iko.
Utalisoma nikuonyeshe. Kumbe unasoma lakini ufuati. Ayasoma hilo andiko.
Waraka
Waraka wa kwanza wa Yohane 2:6.
2:6, waraka wa kwanza Yohane inasema.
Inasemaje?
Inasema 2:6 inasema.
Inasemaje?
Yeye asemaye ya kwamba anakaa ndani ya Yesu,
Yeye asemaye ya kwamba kumbe watu wanasema Yesu anakaa ndani yangu. Yaani yeye anaamini kwamba Yesu anakaa ndani yake. Ehe.
imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye kama Yesu alivyoenenda.
Afanyaje? Kama alivyo, alivyo. Kumbe watu, Yesu anakaa ndani ya nini, msomaji?
Ya watu.
Ndani ya watu. Mpe maiki.
Yeah, even myself, Jesus is in me.
Hilo andiko.
But the time I'm speaking to you right now, he is in me.
Sikiza swali. Sikiza swali.
Yeah.
Yesu ako ndani yako, si ndio?
Yes.
Wewe ni Yesu?
Mimi. Mimi.
Wewe sio Yesu, si ndio?
Yes.
Yesu anasema Mungu ako wapi?
Mungu yuko ndani yake.
Ina maana yeye si nani?
Ah, no, that one is different.
No, no, different what?
You see, Jesus was born.
Was both what?
Myself, I'm just a human being.
Aya, tumuulize.
But Jesus was born a human being himself.
Tumuulize Yesu, si ni kweli?
I can't. Huh?
Tumuulize Yesu.
Eh.
5:39 Yohana aliyosoma. Amesoma hilo andiko.
Mwalimu, mimi naona
Tunaenda tu tutaelewana.
mimi kitu ambayo ninaona tunaenda na pasta msikitini.
Kwanza nataka kwanza kuna sauti nzuri.
Wewe arudi kanisani kabisa.
Kuna sauti nzuri, anaweza kuwa mzee wa hazina huko msikitini atuwekee mali kule.
No.
Soma hiyo 5:39.
Huyu tukimpeleka msikitini,
Nataka tufunge hii, nimuulize swali la pili tu tufunge mkutano.
huyu tukimpeleka msikitini na kuwa treasurer yetu, anatuwekea pesa.
Anatuwekea hazina. Haya, soma 5:39.
30 39 inasema
Yohane 5:39. Amesoma, inasemaje?
mwachunguza maandiko,
Tunachunguza maandiko.
mwachunguza maandiko.
Tunayachunguza maandiko.
Inasema mwachunguza maandiko kwa sababu mnadhani ya kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo ninayoyashuhudia,
Hamfanyi nini? Maliza andiko. Na hayo kumbe ndiyo Yesu anayeyashuhudia.
wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima.
Wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima.
Mimi siupokee utukufu kwa wanadamu,
Kumbe Yesu apokee utukufu kwa kina nani? Anapokea wapi?
walakini nimewajua ninyi ya kuwa mna upendo
Haya, simama mwalimu.
wa Mungu ndani yenu.
Kumbe Yesu anaambia watu wako na upendo wa Mungu ndani ya, hamna upendo wa Mungu ndani ya.
Hamna ndani yao.
Sasa nataka nimuulize Yesu mwenyewe, alikuwa hapa duniani, si alienda mbinguni?
Yes. Yes.
Alifika kule mbinguni akawa Mungu ama alikuta Mungu, si ni kweli?
Ndiyo
Anisaidie 16 Marko 16:19.
Marko mwalimu
Nimuulize Roho Mtakatifu 16:19.
16:19 nasema basi
Marko, nimuulize Roho Basi Bwana Yesu
Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni,
baada ya kusema nao, kumbe Yesu akachukuliwa juu wapi?
mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu.
Alafu wapi? Wapi? Wa nani? Mpe. Kumbe kule mbinguni kulionekana Yesu ameketi mkono wa kuume wa nani?
Yes. Ni ya Mungu.
Kwa hivyo kule mbinguni kulikuwa na Yesu na nani?
Na Mungu.
Wakati huo Yesu angeulizwa Mungu wako ako wapi, angejibuje?
Na Roho Yuko juu. Yuko juu.
Yuko mbinguni.
Yeah.
Kumbe pia unajua Mungu wa Yesu yuko wapi?
No, but if you see, even Jesus was there, the time Jesus was in this world, even Mungu alikuwa ni na yeye.
Haya, nikuulize swali la mwisho.
Eh.
Tunajua mama wanaenda kliniki.
Eh?
Mama wanaenda kliniki wakiwa na mimba.
Ndio.
Mariamu alikuwa na mimba ya Yesu, si ndio?
Yeah.
Nataka nimuulize Mariamu, mama ya mtoto, alimzaa nani? Akituambia alizaa Mungu, mimi nitakubaliana na wewe, si kweli? Lakini alituambia alizaa mtoto, hiyo imani kimbia kama corona. Kwanza Mariamu angeenda kliniki aulizwe na daktari, kwa hiyo tumbo umebeba nani? Angejibuje?
Kwa tumbo iko kwa roho, ilikuwa roho malaya.
Ndani ya tumbo angeulizwa Mariamu, tumbo ndani kuna nani? Angejibuje?
Kuna Yesu hapa. Kuna mtoto ya mtoto.
Oh, kumbe kuna mtoto ndani ya tumbo, si Mungu, si kweli?
Yeah.
Sasa pastor, tunaenda vizuri. Haya, twende vizuri. Nikuulize tena swali la mwisho. Nakuuliza swali la mwisho.
Mr.
Mpe huyo mic 6:9 Mathayo. 6:9 Mathayo.
Pastor, wewe tunaenda nayo msikitini leo leo. Ngapi?
6:9 Mathayo.
6:9 Mathayo.
Inasemaje?
Inasema basi ninyi salini hivi.
Basi Kumbe Yesu anawafundisha wanafunzi wake kusali, anawaambia salini hivi. Si uliye wapi?
Baba yetu uliye mbinguni.
Mpe maiki. Kumbe Yesu akiwa duniani alitambua Mungu wake yuko wapi?
Yuko Mungu is the one who Yes.
Yuko mbinguni.
He sent his only begotten Son to die for us.
Asante. Oh, sasa sio Mungu tena, ni mtoto.
But yes, but no. He was both.
He was both a son and God himself.
God himself.
Asante.
Kwa John 1 verse 1.
Oh, huo wakati Yesu akisema kwamba Mungu wangu yuko mbinguni, ungeulizwa wewe Mungu wako ni nani, ungejibuje?
Si Mungu yake ilikuwa Mungu.
Wako wewe. Wewe unasema Yesu ni Mungu.
Yes.
Lakini Yesu anatuambia Mungu wake yuko wapi?
Yuko juu.
Yuko juu mbinguni.
Yeah.
Wakati huo ungeulizwa Mungu ako wapi, ungejibuje?
Juu.
Yuko juu, sio wapi?
Sio
Sio duniani. Yesu lakini alikuwa wapi?
Si alikuwa duniani.
Kwa hivyo si nani?
Na ni kwa Mungu.
Kwa hivyo sawa.
Wewe ndio
Haya, sikia. Yesu yuko duniani.
Yeah.
Amewaambia wanafunzi Mungu wake yuko wapi?
Juu mbinguni.
Sasa chukulia mfano wewe ni mwanafunzi wa Yesu.
Yeah.
Amekuambia Mungu yuko mbinguni. Alafu nikuulize swali. Na wewe Mungu wako wakati huo ungejibuje yuko wapi?
Mbinguni.
Sio wapi?
Si duniani.
Wakati huo Yesu alikuwa wapi?
Si duniani.
Sio nani?
Sio Mungu.
Asante.
No, you see. He was born.
Tumemaliza. Tumemaliza. Sasa tena nini na umekataa?
Just read one verse. Then we verse 35. All the verse.
Mariko ngapi?
Even
Anasema nisome Mariko 4 35.
in verse 35.
Soma.
Yeah, hata Jesus mwenyewe alisema
Yaani huo ndio Ukristo ulivyo. Yaani mpaka wachungaji wenyewe wanachanganyikiwa. Sasa wewe mfuasi unakuwaje?
Utakuwaje?
Hiyo ni kitu wanafundisha huko. Sasa kama huyu ni mwalimu anasimama mbele yenu,
35 inasema Siku ile kulipokuwa jioni, akamwambia na tuvuke mpaka ng'ambo.
inasemaje? Siku ile kulipokuwa jioni,
Mariko 4 verse 35.
Si ndio hii 4. 4 ndio hii.
35.
4 Alafu 35.
35.
Si ndio hiyo?
Yeah.
4:35.
Unajua kuna mtu alimletea hiyo.
Inasema, sinasema mwalimu.
Soma.
Inasema ama nisome kwa Kijaluo. Inasema siku ile
Siku ile
siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia Na tuvuke mpaka ng'ambo.
Akawaambia nini?
Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyokuwa akitokea dhoruba kuu ya pepo, mawimbi yakampiga chombo katika kikaza kuja mji. Naye mwenyewe alikuwepo katika sheteri amelala juu ya mto.
Wanafunzi wake
Inasema wakamwamsha.
Wakina nani wanamwamsha?
Wanafunzi wanamwamsha Mungu.
Yaani Mungu amelala, wanafunzi wanaenda kumkurupusha. Mungu wewe amuka. Ni kweli? Ampe maiki.
Then, yeah. Kama wewe unaendelea mbele hapo, ilisimamisha nini? Hiyo that upepo ilikuwa nataka nini?
Kwa hivyo Yesu alisimamisha upepo.
Upepo.
Sasa tumuulize Yesu.
Hakuna
Hakuna mtu anayeweza kufanya nini?
Mungu mwenyewe
Mungu mwenyewe ndiye anaweza kusimamisha upepo.
Ya pepo.
Na alitembea juu ya nini? Juu ya Maji, si ni kweli?
Yes.
Sasa nimuulize Yesu, kwa nini ulisimamisha upepo na ukatembea juu ya maji, si ni kweli? Ni wewe ulitembea ama kuna mtu alikuwezesha, si ni kweli? Haya, mpe mic huyo. 2:21 Matendo.
2 2:21.
21 Matendo.
Kitabu ni cha nini?
Cha Matendo ya Mitume inasemaje?
2:21 Matendo ya Mitume inasema, Inasema, na itakuwa kila Inasema 22 inasema enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya.
Inasemaje? Ende 22. Enyi waume wa Israeli, Sikilizeni maneno haya.
Yesu wa Nazareti, mtu
Yesu wa Nazareti, wa wapi?
Aliyedhihirishwa kwenu Na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu Mungu Alifanya Kwa mkono wake.
Na nani? Alafu Rudia. Rudia. Wapi? Haya, mpe maiki. Kumbe hayo maajabu na ishara ni Mungu alikuwa anafanya kwa mkono wa nani?
Wa Yesu.
Sio nani?
Si mkono ya Yesu. Yesu.
Kumbe bila Mungu Yesu hawezi akafanyaje?
Yeah, because you see, he believed in God himself.
Kwa hiyo aliyokuwa anafanya ni nani?
Si Mungu.
Sio nani?
Kama Mungu anafanya, Hapana.
Sasa unataka kupigana na andiko? Haya, mpe mic huyo.
Najua kama Mungu anafanya kitu, Yesu yuko ndani ya Mungu. Sasa Yesu na Mungu yuko pamoja na Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo Yesu Sasa mzee wangu, mimi nataka nikusaidie.
pamoja, hapana separate them. 2 to 3
Nataka nikusaidie. Nakusaidia hivi. Mpe huyo mic. 8:6 wa Korintho wa kwanza.
Mwalimu, Mimi nimeshangaa bwana.
Inasemaje? Yaani mzee,
Yaani pastor anatuambia akipatia mke wake mimba anakuwa ndani ya tumbo ya mke wake.
Hatari sana. Aya, soma.
Ngapi mwalimu?
8:6.
Kitabu gani?
Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza 8 8:6 inasema Wakorintho wa kwanza 8 6.
6 inasemaje? 6.
Pastor ataelewa tu.
Inasemaje?
Vizuri, amesema amesha retire. Sasa nataka dini nyingine.
6 inasemaje?
6 inasema 8:6 Inasema lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu.
Inasemaje? Mpe maiki. Mchungaji, hilo andiko linasema Mungu ni wangapi?
Ni moja.
Na wewe unasema Mungu ni wangapi?
Moja.
Kwa hivyo si watatu.
No, there are three in one.
Oh. Na hilo andiko linasema Mungu ni wangapi?
Mungu ni moja, yes.
Na wewe unasema ni wangapi?
But yet ni moja, but that moja, there are people in Wuoro gi Wuoyi mar Roho Maler, Mungu Father, Son and the Holy Spirit. They are one. That the time God is speaking, he's speaking on behalf of these two.
Kwa hivyo sasa wakati Biblia inatuambia Mungu ni mmoja, unaamini unakataa?
No, mimi hapana kataa.
Oh, unaamini. Sasa sikiza swali langu. Sikiza swali langu. Unalo andiko Mungu ni watatu katika umoja?
Iko.
Toa tusome.
Soma, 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 soma ile wewe sasa soma. Ile Genesis
Iseme Mungu ni mmoja. Ona, hebu mpe arudie hiyo, rudia hiyo 8:6.
8:6 inasema Eti inasema mwalimu 8
Inasemaje? 6 Wakorintho wa kwanza.
8:6 inasema Inasema lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu.
Inasemaje? Kwetu sisi Aliye
Inasema ni mmoja ni mmoja tu Baba.
aliye Kumbe Biblia inatambua Mungu ni wangapi?
Mmoja.
Sasa mchungaji, nataka na wewe ulete andiko linasema Mungu ni mmoja katika watatu.
Yes. If you can tell me, if you can explain for me Genesis 1 verse 26. Mimi taenda tu kwa Uislamu leo.
Oh.
Taenda leo. If you can explain.
Hiyo ni kazi rahisi.
Yes.
Kwa hivyo unaambia watu leo hii kwamba nikikufafanulia Mwanzo 1:6 na uelewe, tunaenda wewe na wewe tunaenda wapi?
Yes. 1:26.
Tunaenda msikitini, si kweli?
Yes. Yeah.
Haya, mpe huyo tukule kiapo.
Yes, if you can explain What, and then you will explain why Jesus God was
Tunakula kiapo kwanza. I will explain even more without my brain. Nitatumia maandiko.
Yeah.
Sasa mpe huyo
Malaki 7.
No,
1:14 Malaki.
Tutarudi huko.
Tunaenda kusoma hiyo. Tunakula kiapo kwanza.
Mwalimu, mimi niliona pasta kitambo.
Haya, Malaki 1:14 inasema.
Tunaenda naye msikitini. Malaki
1:14.
Huyu tunaenda naye leo leo.
Wacha tukule kiapo.
Na kule hakuna maji.
Hakuna.
Hakuna tukuingizi kwa maji. Malaki 1:14.
1:14 inasemaje?
Kitabu cha Malaki nasema mwalimu.
Inasemaje?
Lakini alaaniwe mwenye kudanganya.
mtu Kwa hivyo ukidanganya Mungu anakufanyaje? Anakulaani, si ni kweli? Kwa hivyo unanihakikishia nikikujibu Mwanzo 1:26 tutaenda msikitini, si ni kweli? Haya, mpe asome 1:26 Mwanzo. Alafu nimekuona unaelewa Kizungu, si ni kweli?
Yes.
Haya, mpe asome. Kuna kwa Kizungu kuna kitu kinaitwa majestic plural.
Yeah.
Unaelewa nini maana ya majestic plural?
Majestic plural ni nini?
Majestic ndio nauliza wewe.
No, you see, What I want to explain for me.
Unaelewa? Okay. Majestic plural ni royal we.
No.
Yani royal we.
You see that he said, let us.
Yeah, sasa tuko hapa.
What is let us?
Aliposema Okay, aliposema Mungu na tumfanye, hiyo si wingi wa nafsi, ni wingi wa sifa zake, sio wingi wa nafsi.
How many were they? No. Don't add anything in the Bible, please.
Haya, siongezi chochote. Wacha tusome Biblia. Mwanzo 1:26 mwalimu.
Then after that we read John 14 verse 9.
Haya.
Then mimi namaliza ni
Alafu twende mstari. Soma 1:26 Mwanzo.
Inasema mwalimu.
Inasemaje?
Kitabu ni cha Mwanzo 1:26.
Inasemaje?
Kwa wenye kusikiza na kufuatilia.
Inasemaje?
Pastor naenda msikitini. Mungu akasema, Na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Akasema nini? Kwa nini? Alafu sasa soma mstari wa 27 inasemaje?
Inasema Mungu akaumba mtu.
Oh, kumbe Mungu alisema tumfanye, alafu mwisho akafanyaje?
Akaumba.
Sasa kwa nini alisema tufanye? Na kama walisema tufanye wakiwa wawili, mbona akafanya peke yake?
Ndio mimi nasema it was the chairman. Sasa hivi it was the chairman.
Oh.
Sasa mimi nasema wacha sisi, let us, wacha sisi afanye, wajue huru Explain for me this.
Na tumfanye.
Let us.
Sasa nakuexplainia kupitia How many were they?
How many were they? And who are they?
Ehe.
How many were they?
Haya, mpe asome, mpe asome. Situmii akili zangu, natumia maandiko. Alafu wewe utaniambia kwa nini aweke kiapo tufanye na akafanya badala ya wafanye wakiwa wawili.
No, he was a chairman speaking.
Chairman, kwa hivyo kuna mtu alimfanyia. Who was he referring to? Haya, mpe huyu asome. Kwa nini Mungu akasema tufanye na nisifanye?
Kwanza mwalimu, nataka hakikishe kwanza.
Mpe asome mwenyewe.
Hii ni Biblia, unaweza soma? Hii ni Biblia.
Yeah.
Sasa amekubali, tunataka tukubaliane kwanza. Amekubali hii ni Biblia.
Ni Biblia.
Sasa amesema ufafanue. Kwa nini Mungu amesema na Na tuumbe.
tuumbe?
Kwa hivyo nataka kufafanua, Na ukifafanua tunaenda msikitini.
Nifafanue. Msikitini.
Na Biblia imesema alaaniwe mtu mwenye anadanganya.
Kudanganya.
Kwa hivyo tukimfafanulia na asiende msikitini atakuwa amelaniwa.
Amelaniwa.
Na akilaniwa anaenda wapi?
Motoni.
Sasa chunga.
No, kama wewe mwambie ni hii watu.
Haya.
Kwa nini? Soma mwalimu.
Haya, sikiza.
Soma kipengele B.
Sikiza.
Yes.
Soma tu B moja kwa moja.
Inasema, Kwa sababu ni Biblia.
Inasemaje?
Kwa sababu gani?
Kwa sababu gani
Mungu atumie wingi?
Atumie wingi.
Atumie wingi.
Sasa sababu ulichouliza ndio hiyo. Kwa nini Mungu atumie wingi na asitumie umoja?
Akisema Tufanye badala ya kusema nifanye.
tufanyaje? Sasa sababu ndio hiyo. Kwa nini akasema tufanye na asiseme nifanye?
Nifanye.
Je, si yupo Mungu mmoja tu anayesema ya maneno?
Mpe maiki. Haya, mpe maiki.
Sasa anasema tufanye, tufanye.
Tulia.
How many were they?
Haya, Tunaenda.
Walikuwa wangapi? Na who were they?
Haya, tulia.
Walikuwa nani na nani?
Haya, wacha tufafanue andiko.
Ndio mimi nasema hao walikuwa God the Father, God the Son, God the Holy Spirit.
Haya, wacha nimalize hiyo.
That's why he said, let us do it.
Alafu Nitakuja kwako. Sasa Mungu anatuambia yeye akasema tufanye, Yeye Yuko Mungu mmoja tu, sio zaidi ya mmoja.
Tufanye.
Alikuwa mmoja tu. Wakati anasema tufanye, alikuwa ni mmoja tu. Sasa sababu gani awe mmoja na aseme tufanye? Wacha aendelee chini. Nasemaje?
Inasema kuna maana mbili.
Kuna maana mbili.
Maana mbili za kueleza neno hili.
Ya kwanza
Kueleza neno hili.
Ya kwanza
kwamba wengine husema, Neno hili Mungu alikuwa akishauriana na malaika wake juu mbinguni.
wanasemaje? Kumbe Mungu alikuwa anashauriana na kina nani?
Malaika.
Malaika zake.
Wenzake.
Haya, mpe aendelee. Ukifika mahali kumeandikwa God Son and God the Holy Spirit, unasimama.
Inasema alikuwa anashauriana na malaika wake, wafuasi wake.
Kumbe malaika hawa ni wafuasi wa nani?
Wafuasi wake.
Ni wafuasi wa nani?
Mbinguni.
Wafuasi wa Mungu. Si ni kweli?
Alikuwa akishauriana na malaika ambao ni wafuasi wake nani?
Na wafuasi wake Mbinguni, wafuasi wake Mungu.
Sio Mungu Baba, Mungu Mwana, na Roho.
Sio Mungu Baba. Alafu ukitaka kujua kweli alishauriana na malaika, ndio ukisoma 1:26 Luka, aliyeleta habari za kuzaliwa Yesu alikuwa nani? Malaika Gabrieli. Ndio unaona Mungu anashauriana na malaika. Maliza.
Inasema maelezo ya namna ya pili yanasema kwamba usemi huo wa wingi,
Maelezo sasa ya pili yanasemaje? Usemi huo wa wingi wa kusema tufanye wa nini?
ni usemi wa fumbo tu,
Kumbe ni fumbo, ndio maana mchungaji haelewi.
Ni fumbo
tu. Sasa tung'amue hilo fumbo linamaanisha nini?
Inaendelea fumbo tu. Wataka kuonyesha utukufu Ukubwa Cheo, utajiri wake Mungu.
wa nani? Wa nani? Unaona hizo ni sifa Ndio nikakwambia kwamba sio wingi wa nafsi vile unafikiria, ni wingi wa sifa zake. Yeye ana cheo kubwa kuliko wanadamu. Yeye ndio mkwasi wa wakwasi, tajiri wa matajiri, mfalme wa wafalme, ambaye peke yake Mungu. Mpe maiki.
Inaendelea kusema kwa Kiebrania, kwa Kiebrania Elohim.
Maliza. Wanasemaje? Elohim.
Hilo
Hilo jina Elohim
la Mungu la kawaida.
Hiyo Elohim ni wingi, sio umoja, ni wingi. Sasa Mungu anarejelea sifa zake, si kwamba alikuwa na mtu Mungu Baba, Mungu Mwana, hakuna. Hayo ni maandiko tumesoma. Haya, mpe maiki.
Sasa wewe nasema mambo ya malaika.
Mimi sijasema.
Saa hii Malaika alikuwa hakuna saa hiyo. Saa hiyo ni kwa Mungu, they were not even
Unaona nini? Sasa nataka unisikize, nataka unisikize. Tumepewa hapo maana mbili. Kabla Mungu hajaumba mbinguni alikuwa na malaika peke yake.
Malaika ilikuwa wapi? Ilikuwa Roho Mtakatifu.
Haya, toa andiko.
Malaika ilikuwa hakuna.
Andiko.
Malaika ni Mungu. Yes.
Ufunuo 7:14 mwalimu.
Jesus himself was a creator.
Was who?
He was a creator.
He created who?
He was a person who made everything.
He created. Kwa hivyo Yesu ndiye muumba wa kila kitu.
Yes.
Oh.
It is, and it is there.
Kwa hivyo aliyeumba Mariamu ni nani?
Huh?
Aliyeumba Mariamu ni nani?
Jesus himself.
Oh.
Yeye ndio creator. When God was when God was making Was making man.
Oh. Asante. Ehe.
Jesus was there. This malaika were not there.
Haya.
Why they were, we, let us we. It means God the Father.
Kwa hivyo kwa akili zako, tangu uumbaji Mungu hakuwa na malaika, si ni kweli?
Malaika. Malaika hii ni maumbo ya Mungu.
Haya, mpe huyo Luka 1:26 mwalimu.
And then you read for me. Ni Yohana 4.
Luka 1:26.
Mwalimu.
Anajua ndio matatizo. Ndio maana tunasema unasoma unaelewa. Haya, 1:26 inasemaje?
Mwalimu. Hata tungeenda 7:11 ingekuwa afadhali.
Hiyo Ufunuo. Asoma hiyo alafu urudi kule.
Inasema na malaika wote walikuwa pande zote za kile kiti cha enzi na za hao na wale wenye uhai wanne, nao Kifudifudi mbele ya kiti cha enzi Wakimsujudia Mungu.
wakisema cha nani? Haya, mpe maiki.
Malaika wanamsujudia Mungu mbinguni.
Haya, mpe maiki.
Yeah.
Kumbe tunaona mbinguni kuna wakina nani?
Malaika.
Unaamini, unakataa?
Yes. No, mimi hapana kataa.
Oh.
Malaika alikuwa huko. But this time of
Sawa. Sasa tunaambiwa wakati Mungu anaumba, hata aliyeleta ujumbe wa kuzaliwa Yesu alikuwa nani?
Gabriel.
Malaika.
Gabriel malaika.
Ehe.
Yeah.
Kumbe kabla ya Yesu kuja kuletwa kwa tumbo la Mariamu, aliyeleta ujumbe huo ni nani?
Malaika ndio lileta.
Oh, malaika.
Malaika.
Asante. Kumbe malaika alitoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kuleta habari za kuzaliwa nani?
Jesus.
Jesus. Alafu wewe unatuambia Yesu ni nani?
Ni Mungu.
Oh. Aliyemtuma malaika ni nani?
Ni Jesus himself.
Oh, Jesus himself.
Yeah. Now, wacha na mwambie wewe kitu. Don't mix these things. The creator himself.
Sasa nataka nimuulize Mariamu mwenyewe.
They are creatures.
Wacha tumuulize Mariamu. Si ni kweli?
Yes.
Mariamu, ulituzalia nani? Si ni kweli?
Jesus.
Haya, Luka.
But he came from heaven.
Wacha tusome maandiko, tusitumie akili zetu.
He was born in heaven and he came through nani, Maria. That's why he is called a human being.
Hata kabla wewe hujaumbwa ulikuwa kwa Mungu, ndio ukaja ukaumbwa. Ndio maana nitakusomea ile 8:56, sijaisahau, nitaisoma. Haya, mtu huyu asome Luka 2:46 inasemaje?
2:46.
Inasemaje?
Inasema Luka Luka 2:46.
2:46. Inasemaje?
Inasema Luka 2:46. Inasema
Sasa mwalimu, naomba tuweke speed governor kwa sababu ya muda.
Na najua matime ndio hizo pia.
Haya, sema.
Inasema Ngapi?
Inasemaje? 2:46 Luka.
2:46 inasema mwalimu.
Inasemaje?
Inasema ikawa baada ya siku tatu akamwona hekaluni.
Ikawa baada ya siku tatu Soma Luka.
Si ni Luka?
Luka 2
2:40
Soma 6, Luka 2:6.
Oh, Luka 2:6.
Inasemaje?
Luka 2:6 inasema Ikawa katika kukaa huko,
Inasemaje? Ikawa katika Mariamu kukaa kule Yerusalemu,
siku zake za kuzaa zikatimia,
siku zake za kuzaa zikatimia,
akamzaa mwanawe kifunga mimba.
Haya, mpe maiki. Kumbe Mariamu alimzaa nani?
Jesus.
Andiko linatuambia alimzaa nani?
Alimzaa Jesus.
Mwanawe.
Mwanawe.
Si ni kweli?
Yeah.
Kwa hivyo Mariamu alizaa nani?
Jesus.
Ambaye ni nani kwa Mariamu?
The son.
Mtoto, si ni kweli?
Mtoto yake, yes.
Namuuliza Mungu, wakati Mariamu alizaa, ulimwambia nini Yosefu? Si ni kweli? Haya, mpe huyo. 2 Mathayo.
2 Mathayo ngapi?
Mathayo kumi na ngapi? 11 hapo.
2:11.
Wakati Yusufu anatokewa kwenye ndoto na malaika, anamwambia mchukue mtoto ukimbilie Misri.
2:13.
Inasemaje?
Inasema na hao walipokwisha kwenda zao,
Hao walipokwisha kwenda zao, tazama,
tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu.
Haya, mpe maiki. Kumbe tunaambiwa malaika wa nani? Wa Mungu alimtokea nani?
Huyu Yusufu.
Yusufu. Mpe amalize.
Alimtokea Yusufu katika ndoto. Akasema, Ondoka mchukue mtoto na mama yake ukimbilie Misri.
Akasemaje? Haya, mpe maiki. Kumbe Mungu anamtuma malaika kupia amzungumze na Yusufu katika ndoto, amwambie amchukue mtoto ampeleke wapi?
Misri.
Misri.
Yeah.
Kwa hivyo
Hiyo nini itamchapa? We, hiyo waya itakuchapa wewe. Sasa nafanya nini?
Ang'o timore? We mago chulo gope mon ni wuon.
Sasa mzee wangu, kumbe malaika ametoka kwa Mungu, amemwambia Yusufu achukue nani?
Achukua mtoto.
Huyo mtoto ukiulizwa ungesema ni nani?
Ni Yesu.
Na yule aliyetuma malaika ungejibu nani?
Ni Mungu.
Kwa hivyo kuna Mungu na kuna mtoto nani?
Mtoto ya But you pay me. That one I just no, hiyo ni kweli sana.
Kwamba
Lakini wewe kama unataka kusikia.
sasa wacha nikupe nafasi.
Ati Yesu alikuwa huko, sema ilikuwa hata kama Ibrahim ilikuwa bado iko. Ilikuwa iko.
Oh, hata Yesu alikuwa Ibrahimu akiwepo, si ni kweli?
Eh.
Haya, chukua hii Biblia, soma 8:56 hiyo Yohane. Twende na wewe pole pole. Hii ya Kiswahili, mimi sielewi Kijaluo. Soma hii Kiswahili, watu waelewe.
Na hii Swahili mimi nitapata hii wapi? Napata
Yohane hujui penye iko?
gani? Nasema mimi nasoma.
Yohane 8:56. Sio ndio unasema? Hiyo ndio kichaka chako umejificha hapo. Yohane 8:56.
8 Yohana.
56.
Yohana 8.
56 inasemaje?
Yohana 8:56. Wacha naomba saa hii macho.
Alafu usisahau ahadi yetu, ilikuwa nikikujibu tunaenda msikitini. Na nimekujibu.
Hapana. No, you are bado.
Unataka kupingana na maandiko?
No, if you can tell me.
Okay, unapingana na maandiko?
If you can hapana.
Soma hiyo 8:56 Yohane inasemaje?
8:50. Yohana 8:56. Iko kweli. Yohana iko 54. Hii 56 ya Yohana 8:56. Hii macho sasa naenda kidogo sasa. 54, oh, 56, eh? Ibrahim baba yenu alishangilia kwa vile
Soma.
kwa vile atakavyoona siku yangu, naye akiona akafurahi.
Hebu mpe mwalimu akusaidie haraka haraka. Mpe mwalimu akusomea haraka haraka. Mwalimu soma haya 56 hapo chini. Inasemaje?
50 na ngapi?
56 hapo.
Inasema Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoona siku yangu, naye akaiona akafurahia.
Ibrahimu baba yenu Akafanyaje? Nenda 58 inasemaje?
Inasema 58, Yesu akamwambia, amin amin nawaambia, ye Ibrahimu hajakuwepo mimi niko.
Akamwambiaje? Amini amini nawaambia.
Basi wakaokota mawe.
Haya, mpe maiki. Kumbe Yesu anasema
Yeah. Now hao alikuwa anataka piga yeye kwa sababu yeye sema yeye ilikuwa iko kama Ibrahim.
kabla ya Ibrahimu, si kweli?
Yes. Yes.
Alafu tena nakuambia hili ni fumbo. Sasa kwa sababu gani Yesu anasema kabla Ibrahimu hajakuwepo mimi nipo?
Yesu ndiye Mungu. Yeah.
Haya, sasa naambiwa muda, sijui kama utakuja kesho tena.
Soma hii ni Yohana 14 verse 9.
Haya, wacha msomee.
Soma hiyo kama bado haenda.
Haya, msomee mwalimu.
Hiyo tu please.
Haya, wacha usije ukadhulumiwa.
Soma hiyo. Soma 14.
Msomee 14 14 what?
Ameruka,
14 verse 9.
Unajua mchungaji vizuri.
ameruka.
Hiyo tu John 14 verse, yeah.
Lakini watu wanajifunza kitu. Watu wanajifunza kitu.
Mimi nimejua hata kama pasta
14 verse 9.
Ingekuwa
amedanganya, lakini wafuasi wake tuko na wao.
wanaelewa.
Anajua huyu pasta anatupeleka.
Alafu hebu mpe mchungaji kidogo.
Ni John ngapi?
Mwalimu, wakati unatafuta andiko mpe
Soma
John ngapi?
kidogo mchungaji.
John 14 verse 9.
John 14 verse 9.
Hebu mpe mic kidogo mwalimu.
Watu kila siku. The one who have seen me have yeah, ati
Wacha nimsomee John yake bana. Inasema ngapi?
14 verse 9.
14 14:9.
14:35.
Inasema nini?
14:35 ama 9.
No, 14:9.
Oh, haya soma 14:9.
14:9 inasema, mwalimu wangu, inasema Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo?
Akamwambiaje?
Aliyeniona mimi amemwona Baba.
Amemwona nani? Haya mpe.
Wewe Mungu, sasa Mungu ninajua yeye sema.
Haya, mpe mic aongee kwa mic.
Mungu mpe mimi mic, eh? If you have seen me, you have seen my Father. Why do you ask me about the Father?
Oh. Kwa hivyo
The people who have seen me is the Father. Now Jesus himself was God.
Kwa hivyo aliniona mimi amemuona Haya, twende pole pole. Sasa mchungaji, unajua unasoma Biblia upside down.
No! You see, mimi nafurahi hapo.
Unasoma Biblia.
Kama wewe unaona mimi na hii, wewe unaona bango. Pastor.
Umefurahi pastor. Sasa mchungaji, Yesu anasema aliyeniona mimi amemuona nani?
Mimi utaona Mungu.
Lakini amemuona Baba, si ni kweli?
Mungu.
Sasa Yesu aliposema ukiniona mimi umemuona Baba, alimaanisha nini? Si kweli?
Baba alikuwa nani?
Tunaenda pole pole.
Baba alikuwa nani?
Baba, tunataka tumuulize Yesu.
Baba alikuwa God himself.
Baba alikuwa nani? 20:17. 20:17 Yohana. Baba alikuwa nani?
Baba alikuwa Mungu mwenyewe.
Oh.
Ndio anasema.
Sasa mchungaji, kwa sababu ya muda hatutaki tuvunje pia sheria tuliyopewa na serikali.
Asante.
Muda wetu ulikuwa uishe saa 12 na dakika 30.
Asante.
Lakini tunapoangalia kronomita ya saa inasema ni saa 1.
Oh, thank you.
Kwa hivyo huenda tukawakosea serikali.
May God bless you.
Uje kesho mapema.
God, may you bless us all in Jesus' name.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza mchungaji. Kesho unachagua tufundishe mada gani? Kesho tufundishe nini?
Kesho. You said that God doesn't change. Unafikiri uko Swahili nini?
Mungu abadiliki.
Oklok. Yeah, tomorrow we'll speak about it.
Oh,
and I told you that God, there's sometimes that God will not change. Why he doesn't change his laws, rules. But himself, he change himself, even a sinner. Huh?
Haya, uje kesho.
Yes, kesho.
Uje kesho. Haya, omba.
Nyasaye ok lokre.
Omba, omba.
Huh?
Ombea watu wa
Nyasaye adwoko ni erokamano wuora. Wasebedo ka gi jotich gi Jehova Nyasaye. Weche te ma giwacho ka Jehova Nyasaye, mano oganda mawinjogi Jehova Nyasaye, gilokre. Let them repent, Father. You are coming with your kingdom. Let us be there. All I ask in Jesus' name. Amen.
Yaani mpaka uamini maombi yako unacheka.
Hapana, you don't know anything about Jesus. That's why I'm just, but Jesus is there.
Haya, sawa, sawa. Tukutane kesho mchungaji.
Thank you. May God bless you.